Hapo atakuwa amechokoza mzinga wa nyuki. Yaani leo nitampiga kweli kweli, sina huruma hata chembe. Nataka nitangaze ubingwa mwaka huu nikihesabu na pointi zake tatu muhimu, kwa sababu msimu uliopita nilitangaza ubingwa nikiwa hesabu na pointi zake mbili. Sasa mwaka huu 2022-2023 nataka nitangaze ubingwa nikihesabu na pointi zake tatu muhimu. Na hii mzunguko wa kwanza, mzunguko utakaofuata lazima na wenyewe nimkande tena baba. Mimi ni askari niliopigwa risasi ya kichwa, nimejeruhiwa, nimewaishwa hospitalini, risasi imetolewa, narudi msituni. Adui yangu huyu hapa. Piga mahesabu leo, nampa hesabu kiasi gani? Baba lazima nimkung'ute leo tatu.
Juma Mgunda amejiandaa sana.
Huyo Mgunda unamzungumza wewe, hana mkataba. Kama kweli unamwamini, kwani umemgea mkataba kuungaunga? Eh bwana, ukinitafutia Mgunda uje unionyeshe aliposaini hata katibu wa tawi mkataba wake. Eh bwana, naomba kila mwana Simba ndai 100,000.
Leo anapewa mkataba baada ya kuwafunga.
Hana ehe. Sasa kwa masharti walompa yule bwana kwamba akiifunga Yanga ndo ule mkataba waenda kuupiga saini, lakini mpaka sasa hivi Mgunda hana mkataba. Sasa basi kama anataka aje saini mkataba, yani baada ya kutufunga sisi na ule mkataba usainiwe, baba kesho Mgunda mtamkuta Tanga kule. Na mkunguta siku leo Mgunda kesho Tanga. Uwezo nao, sababu nao. Mimi nina kocha Nabi mwenye mkataba umesainiwa na rais, nina mkataba uliosainiwa na katibu mkuu wa Yanga. Wao na mkataba rafiki yangu, wana hata mkataba pale Simba yupo yupo. Ndugu yangu, mimi ni heri nifungwe na EF, lakini sio watoto wa Mudi. Leo asichague yeye mwenyewe, nimkunguteje huyu? Hakika nitamkunguta kweli kweli.
Ajichagulie yeye,
Uwezo ninao, sababu ninayo, nguvu ninayo, kikosi ninacho, uongozi ninao. Anatokaje?
ajichagulie kipigo yeye.
Aseme yeye mwenyewe, nimkunguteje?
Wanasema hivyo wanakuja kupiga saruti leo.
Saluti.
Anampigia saluti Mayele.
Huyo pili huyo unamzungumzia wewe. Jamani, amekutana na wale vibonde. Sasa huyo pili siku leo atamkataa. Mimi na mtu wa kazi hapa ambaye akitikisika mpaka pori lenyewe linatikisika, wanyama wote wanakimbia. Huyu hapa hapa kwanza filimbi kwa. Baba akitikisika wanyama wote wanakimbia. Wao wanaambia hivi hivi, hata sungusungu upige hivi.
Huyo anampigia saluti Mayele.
Oh, nakwambia hivi, siku ya leo akifanya hivi unajua nampigia Mayele. Mayele leo lazima ateteme chuma mbili.
Hat-trick mbili lazima apigiwe saluti.
Uwezo upo, sababu tunayo. Uone dakika 90 nani atakuwa amebaki uwanjani na nani atakuwa kake. Hawamalizi dakika 90.
Amekuweka ngapi? Amekuweka mbili moja.
Eh bwana, hii Yanga ya moto kule klabu bingwa tumetolewa bahati mbaya tu upepo kwa kwetu.
Ngao ni nini?
Mechi moja kwenye klabu bingwa nimepiga chuma 9.
Ngao ni nini?
Sasa amenitoa Mwarabu mweusi, amekuja Mwarabu mweupe. Wazungu wanasema black and white, kwa kaja huyu white. Nimemwangalia mechi aliocheza na wale nani wale wa Pemba. Kapeleka mpira Zanzibar pale. Mpaka Mwarabu ulimi umemtoka huu. Mpaka yule Mwarabu anabaki anashangaa, shehe, hawa watu mbona wacheza shehe? Ndio amekwenda kwake kule. Alikuwa anataka kuumbuka Mwarabu, ndo anatoa pesa kwenye mpesa, anampa Mpemba, ndo anabaki kushinda. Kwa mimi nimemwangalia yule Mwarabu mweupe, hata mwenye mpira hana. Kama uamini, hata nimkungute huyu. Tarehe 2 niko na Mwarabu hapa.
Tarehe 2 njoo tena.
Anakuja kufa 4 hapa.
Bwana, umesikia maneno haya?
Eh bwana, wao si ndio anasema Nabi hajafungwa.